Mkuu wa wilaya ya Kigamboni Halima Bulembo leo ameendelea na ziara yake ya kutembelea na kuzungumza na wahusika mbalimbali wa vyombo vya usafirishaji wakiwemo madereva bodaboda na madereva bajaji, ziara ambayo ameipa jina la DC Barabarani. Mkuu wa wilaya amezungumza masuala mbalimbali ikiwemo kuhakikisha kwamba anawakumbusha madereva umuhimu wa kuzingatia usalama pindi wapo barabarani, lakini akapata nafasi ya kupokea maoni na kero kutoka kwa madereva hao.
Kwa jina naitwa Laurent Mzee Rubaba. Mimi nina kero kwa upande wa hawa maaskari zetu. Hawa maaskari zetu hawa wengi mmewasifu sana, ni kweli wanastahili kusifiwa kwa namna moja au nyingine, lakini kwa upande wangu bado nina shida nao. Shida ya kwanza ni kwamba wanapofika kijiweni kwetu, hata kama wana issue nyingine, lazima iwe kama chambi chambi, uji wa mgonjwa wanasema wenyewe. Wanachukua hela zetu kiwepesi tu, kwa sababu akifika pale umeshangaa shangaa, anafika hakuulizi, hajitambulishi, anagodoa nani ile funguo, halafu wewe sasa utaangalia utamfuata au humfuati. Tayari ashachukua pikipiki, funguo huwezi kutoka nayo ile. Anaondoka. Kama ni serikali ya mtaa pale utamfuata, ataanza kukupa masharti yake ya ovyo ovyo ambayo hata mpango hayana. Sasa niwaulize tu, na sio hilo tu, bado na lingine ambalo ni kubwa, ili nitalizungumza, lakini bado lipo lingine kubwa. Hao hao maaskari wanakuja wanatukamatia ndugu zetu wakidai kwamba wanatoa vitambulisho vyao kwamba sisi ni maaskari. Kwa askari mwana ukimuona, yani nafikiri akitoa kitambulisho tu unaanza kutetemeka, da kweli huyu askari. Huna ile ya kuanza kuhoji hoji. Lakini kiutendaji wetu wa kazi, ukiniambia mimi askari huyu ni rafiki yangu, bado nakataa mpaka nipe mifumo ya kuwa mimi rafiki yake. Kwa sababu akija tu kijiweni haniulizi kama rafiki kwamba hata kama nimekosea lazima unielekeze, bwana kuna 1 2 3 umekosea. Nikikaidi basi fanya vile ambavyo unaweza, lakini hata mimi nitajiona kama nimekukosea.
Mimi nilikuwa naomba madereva wenzangu mabodaboda, tuwe tuna kitu kimoja, tuwe tuna ushirikiano, maana wote ni wamoja. Tusiwe tunakuwa uliwe wadege, mimi nimemuona akifanya hivi tunaanza kushambuliana. Hapana. Kama tulivyosema sasa hivi maaskari ni marafiki zetu, tunaongea nao vizuri, wala hamna hata tabu ambayo tunaweza tukagombana nao. Sema tu inatakiwa bodaboda na sisi tuwe tuna vigezo vya kuweza kuingia barabarani. Wakati mwingine unaenda Kariakoo, element una, kiatu una, leseni una. Maana yake hata kama kiukamata yule hapo utaanza kuhangaika nimtafute mwenyekiti yuko wapi au nimtafute mwenyekiti wa CMBD. Maana yake hata sisi bodaboda kuna vitu ambavyo tumevikosa. Kwa hiyo naomba kwa ushirikiano wote bodaboda ili tuweze kufanya hili jambo liende kwa wakati.
Kwa majina naitwa Simoni Michael, ni mwenyekiti wa bodaboda mtaa wa Mkwajuni. Mimi mheshimiwa mkuu wa wilaya nina ombi moja. Vijana wangu hawa bodaboda au vijana wenzangu hawa bodaboda, kwanza utuombee kwa mheshimiwa Rais kwamba ile mikopo irudishwe. Na inaporudishwa hawa vijana wasipewe kwa makundi kwamba watu watano, kwa sababu sisi humu tunajuana, kila mtu na akili yake. Na hawa vijana wasipewe pesa. Kama akikubali kukupa nani swala la mikopo, bora akupe pikipiki na bajaji. Unapokuja kunichukua mimi hapa ukanipa pikipiki, ni rahisi kupeleka marejesho kuliko pesa. Unaweza ukanipa milioni 1 hapa, mimi nikaenda Kariakoo nikanunua simu kubwa, nikanunua jinzi. Lakini unaponipa pikipiki inakuwa rahisi.
Kwanza kabisa hapa nimesikia changamoto zenu, tumepokea maoni, na waomba tulinde miundombinu ya barabara zetu. Sisi ndo tumekuwa wa kwanza kuharibu hii miundombinu na tunakuja kuletewa lami na kadhalika. Niwaombe sana tulinde miundombinu ya barabara. Lakini jambo lingine niwaombe tutii sheria bila shuruti. Yaani amesema hapa DTO, ukisimamishwa simama msikilize. Lakini na mimi nimwambie DTO awaambie askari wake wasiwakamate hawa kama wezi. Na unaposimamishwa, ndugu zangu, tutii, tusimame, tusikilize anasema nini. Asaweka kusimamisha, we umetii, akafanya vinginevyo. Akimaliza mimi nitakuachia namba yangu ya simu, na kama unaweza, kama umepelekwa pale Kigamboni pale wilayani, akikuachia tu wewe usirudi nyumbani, nyoosha mpaka kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya. Sababu tunaenda, kuna wengine mmesimama hapa mmewapa pongezi askari wetu, tunawashukuru sana kwamba wamekuwa marafiki zenu, lakini kuna baadhi mmesema huo urafiki nyinyi bado hamjauona. Tunataka tufikie hatua kwamba sisi wote tuwaone kwamba bila wao kazi yetu haiendi, na wao waone bila nyinyi maendeleo hawafanyi nini, hayapo. Kwa hiyo msikubali. Nachowaombeni mimi, wewe tii sheria. Wewe ujue hauna kofia, hauna leseni, hauna chochote, ukisimamishwa tii, tuwasikilize. Mimi sitokubali uonevu wa aina yoyote.
Kama umesimamishwa kwamba hauna leseni, akwambie unapataje leseni na sheria ni zipi. Lakini sio akusimamishe akuombe pesa kama ambavyo mmekuwa mmesema na kadhalika. Wewe akikomba pesa mpe, wewe furahia akikomba pesa, atairudisha. Akikwambia nipe 50,000, chukua mpe, lakini wewe mark ni nani? So sitoruhusu askari yoyote awakamate kama wezi ama watu ambao ni wabaya katika jamii. Lakini na mimi sitoruhusu bodaboda yoyote aendeshe bodaboda au bajaji bila kufuata sheria za barabarani. Lakini kuna baadhi yenu mnajishughulisha na vitendo vya uhalifu. Kuna wengine wanatumia bangi, kuna wengine wanatumia madawa ya kulevya, na mnawafahamu na mpo nao, na wengine kuna lugha chafu kweli mnazitumia katika vituo vyenu. Tuache. Lakini lingine ni waombe, kumekuwa na matendo mengi ya uhalifu yanafanyika kila sehemu, mnafika, mnawajua wenye magendo, mnayabeba saa ngapi, na nyinyi mnashiriki, na taarifa tunazo. Sasa kuna wengine unashiriki tu, hujui useme wapi, ukiangalia kushoto, ukiangalia kulia, humwamini. Niambieni mimi sitowasema, mimi nitawalinda, mimi niendelee kusema tunawathamini. Mheshimiwa Rais anawathamini, anawajali, na ndio maana sisi hapa wote tuko hapa, tumekuja kukusikilizeni. Naamini yale yote mliowasema hapa tumeyachukua. Mkamatwe kwa utaratibu na usilazimishwe kupandishwa kwenye nini, defender. Wamekuona wana matatizo, defender alikuweke mbele, wewe leo liwe nyuma, uende mwenyewe, si ndio? Na pikipiki yako. Awi haimaanishi sasa ndo defender wewe ukae mbele ukimbie. Ukikimbia, kama mlikuwa mnafikishana kituoni, mwende muelekezane. Ukikimbia ni kesi nyingine. Sisi tunaelewana eh? Askari, hata mimi askari akinisimamisha natakiwa nisimame, nimsikilize. Sio kila muda anataka kuna muda mwingine ana maelekezo, anataka kujua, anataka kukagua na kadhalika.